Ndani ya vibaraza, umbea, uongo, uheke. Haya mambo sasa hivi ndio yanadumishwa. Kuna nyumba ndani ya nyumba, basi ndani ya ile nyumba mna baraza, ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba mna baraza, na humo ndani ya nyumba kuna baadhi ya wanawake wanapenda kuwakaribisha mashoga wahuni, wanaharibiwa ndoa zao kwa kushawishiwa. Babu kitambaa, babu nimekata kitambaa kizuri, babu kuna mafuta. Kila wakati biashara hizo zisokwisha ndani ya majumba. Ili akija shemegi mwambie akuchukulie hii, usimwache, usimtoe hili, usimtoe tena. Babu we, mwaka wangapi hajakukatia? Mwaka wangapi hajakufanyia hivi? Mwaka wangapi hajakufanyia hivi? Mimi ningelikuwa na mume kama usingekubali. Yeye anataka biashara yake itoke, we ndoa yako ivunjike. Na wewe uko kweli babu, akija leo namwambia kweli, nampa kitu shua. Leo nampa shua leo. Kwa hiyo bwana anarudi kwenye shughuli zake tayari kupewa shua. Watu washaweka azma ya kwamba yeye apewe shua. Maana tena haya maovu tukiyataja kwa kizungu ndo watu wanaona ndo vizuri kabisa. Mpe real huyo, mpe kitu shua. Kwa hiyo watu wanapewa real, anapewa kitu shua, anaambiwa bwana mkubwa, acha yote kaa kitako hapo, nikupe sentence zilokuwepo. Umekiona kitambaa? Nishakopa hichi. Umeona mafuta? Nishachukua. Sasa mke wangu, mambo si mipango, tulikuwa tupange hayo. Hayo si tulikuwa tupange. Kwani mimi sina haki? Wewe si mume wangu? Mimi ndo nishakopa. Sasa wewe tena utajijua mwenyewe. Mapenzi yako wapi? Yatabakia mapenzi ya samaki baharini na sokoni, lakini mapenzi hasa ya kupendana ndani ya nyumba hayapo tena. Je, kama mapenzi ndani ya nyumba hapana, vipi tutaweza kuleta toba? Watu wanafikiri kama sara utaweza kutubia we, na ndani ya nyumba kuna ugomvi, vipi utaweza kutubia? Kwa hiyo watu masikio yao yamekuwa sio masikio, masikio hayo hawezi kusikia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasikiliza mambo ambayo ya kipuuzi. Ndani ya nyumba kuna nyimbo, ndani ya nyumba kuna matusi, ndani ya nyumba hakuna maelewano, mtaani imekuwa vurugu. Watu wanashindwa kukimbilia madarasani, watu wanakimbilia katika mambo ya upuuzi. Ikipigwa ngoma utawaona watu ambao hawapendi kutubia. Wewe ikipigwa ngoma tu watu wasiotaka kutubia, hawapendi kutubia, wanapenda kuyavamia maasi. Piga ngoma utawaona. Piga ngoma tu wewe, wala usipate tabu.